Bado naendelea kuwapa sifa nyingi sana Simba kwenye kuzipromoti jezi zao. Kiukweli nawapa sifa kubwa tena kubwa. Simba wameweza jinsi ya kupromoti jezi zao na kiukweli zitafanya vizuri sana sokoni. Nawapongeza Simba, wametumia njia nyingi za ubunifu, wametumia njia nyingi za kuwapa watu attention kufuatilia jezi. Kiukweli Simba wanastahili wapewe pongezi. Msemaji wao Ahmed Ally anastahili kupata pongezi. Wamefanya kile kitu ambacho watu unawapa attention ili ufanye kitu chako kiende. Tanzania sasa hivi unahitaji attention. Fanya attention, watu wawe attention na uko kitu kufuatilia, na uhakika asilimia 100 kinafanya vizuri. Ndio hivyo alivyofanya Simba, attention imekuwa kubwa. Hata wale waliovujisha jezi wamezidiwa nguvu, wamevujisha jezi ndio wamempa usamani mkubwa klabu ya Simba kwenye jezi. Kwa maana mimi nawapongeza Simba, yaani ubunifu ndio kila kitu. Ubunifu uliotumia Simba ni mkubwa, next level. Ni ubunifu ambao unawaletea impact na manufaa makubwa. Angalia nyomi waliolipata kule Iringa, maeneo Mafinga, nyomi kubwa, mashabiki mpaka usiku, watu wanaitaka jezi ya Simba. Sasa hiki ndio kitu ambacho kinahitajika, kuwa na creativity wakati wataka kuzindua jambo lako. Nampongeza sana Ahmed Ally, nampongeza sana Jayrutty. Wamefanya kazi nzuri, wameweza kubrand jezi. Mimi nasema jezi wakati wa Sunderland, wakati wa Vunja Bei walijitahidi, lakini Jayrutty amejitahidi zaidi na wanahitajika wapewe pongezi. Anahitajika Jayrutty na yeye apewe pongezi kwa kufanya hiki alichokifanya. Ubunifu mkubwa wa jezi, ubunifu mkubwa kuweka attention watu kuifuata jezi, wamefanikiwa. Na naamini Jayrutty atauza sana jezi msimu huu kwa sababu hakuwa na pupa kwenye kuipromote bidhaa yake. Nampa pongezi, ni kijana mdogo ambaye amesubutu na